Taarifa nzito na siri nzito tunakusogezea kupitia dawati la habari zetu hapa, na mara zote wajibu wetu umekuwa ni mmoja, kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo si rahisi kuzipata kwenye maeneo mengine. Taarifa hii inakuja wakati ambao tayari Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai akiwa ameachiwa huru. Siri nzito tunakusogezea kupitia taarifa hii kufuatia kuachiwa kwake. Unafahamu Lengai Ole Sabaya ameachiwa huru sasa na yuko huru, na hii ni kufuatia utaratibu aliotumia wa plea bargaining, ambapo Lengai Ole Sabaya aliweza kukiri makosa yake yaliyokuwa yakimkabili mbele ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, yaani DPP. Zoezi hili la Lengai Ole Sabaya kukiri makosa aliyoyafanya akiwa mtumishi au akiwa mkuu wa wilaya ama akiwa mkuu wa wilaya imekuwa ni gumzo kubwa sana, huku watu wengi sana wakihoji kama Lengai Ole Sabaya ameweza kukiri na kwamba yeye aliongoza genge la wahuni, lakini pili aliweza kupola fedha za watu, tatu aliweza kuiba kwa kutumia silaha pamoja na kuhujumu uchumi na kutumia vibaya ofisi ya mkuu wa wilaya. Hii inakuwaje? Na watu wengi sana wameweza kuitafsiri hatua hiyo ya Lengai Ole Sabaya kukiri kwamba alifanya hayo ni udhaifu wa Chama cha Mapinduzi kumwamini kijana asi mwadilifu kuweza kulitumikia taifa letu la Tanzania. Lakini wakati huo huo imekuwa si picha nzuri kwake yeye mwenyewe kama kiongozi ambaye alipata nafasi ya kulitumikia taifa kupitia nafasi ya mkuu wa wilaya. Sasa achana na hiyo, pia taarifa kubwa kama ambavyo unafahamu, ameachiwa kupitia plea bargaining, ambapo alitakiwa kulipa fidia ya pesa taslim shilingi milioni 5 kwa wale wahanga ambao aliweza kuwaumiza. Sasa kabla ya kupewa nafasi hii, Lengai Ole Sabaya aliweza kupewa nafasi ya pekee na kuonywa vikali sana, na hapo alipewa masharti mazito. Iwapo ataachiwa huru, basi atatakiwa kuyatekeleza masharti haya mazito kabla ya kuachiwa huru. Miongoni mwa sharti la kwanza ni sharti la kulipa fidia ya shilingi milioni 5, sharti ambalo liliweza kutekelezwa mara moja mara baada ya kutolewa ama kutokea kwa fursa hiyo. Sharti la kulipa fidia ya shilingi milioni 5 liliweza kutekelezwa mara moja mara baada ya kutokea fursa hiyo, kwa sababu inaweza ikawa ni fursa ambayo ilikuwa inatafutwa kwa kila hali na mali. Lakini wakati huo huo alipewa sharti lingine namba 2, sharti ambalo bado mpaka sasa tunavyozungumza Lengai Ole Sabaya hajaweza kulitekeleza, na huenda sharti hili la pili likaweza kumrudisha tena jela iwapo atakosa au atashindwa kulitekeleza. Hili ni sharti zito na gumu sana kwa upande wa Sabaya kuweza kulitekeleza, kwa sababu tayari walalamikaji katika taifa hili juu ya matendo maovu yaliyofanywa na Lengai Ole Sabaya wanazidi kuongezeka. Lakini kwa nafasi nyingine unaona kabisa kwa asili ya Lengai Ole Sabaya huenda akaenda tena kulitenda kosa ama kutenda ama kukiuka sharti hili ambalo ameweza kupewa na mahakama. Lengai Ole Sabaya alipewa masharti kadhaa. Miongoni mwa masharti hayo, sharti namba 1 ni kutoa fidia shilingi milioni 5, lakini sharti namba 2 ni kuto kufanya kosa lolote la jinai katika kipindi cha siku 365 tangu siku ambayo aliachiwa huru. Yaani katika siku 365 hatakiwi kukutwa na kosa ama kupewa kosa lingine lolote la jinai ambalo litampelekea iwapo atakutwa na kesi hiyo au atakutwa na kosa hilo, basi itapelekea kurejeshwa tena ama kurudishwa upya kwa kesi hii ambayo ameachiwa huru. Hili ni sharti gumu sana. Ni sharti gumu kwa sababu Lengai Ole Sabaya ni binadamu, lakini bado ana watu ambao wanaendelea kulalamika ama kulalamikia utendaji kazi wake. Kwa hiyo inaweza ikatokea leo ameachiwa huru, alafu kesho akaweza kufikishwa mahakamani na mlalamikaji mwingine. Hii itapelekea pia mahakama kurejea sharti hili ama kulirejea sharti hili na hivyo kuondoa sharti hili na hivyo akaendelea kushtakiwa vile vile. Unaona namna ambavyo sharti limekuwa ni gumu. Kupitia mtandao wa Twitter, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sakata hili la kuachiwa huru kwa Lengai Ole Sabaya kumeibua hisia mseto. Wako baadhi ya watu wameona kama Lengai Ole Sabaya ameachiwa kimakosa kulingana na makosa au kesi zilizokuwa zikimkabili. Na hapa Watanzania kwa kiwango kikubwa wamefananisha matukio aliyoyafanya Lengai Ole Sabaya wakakompea na tukio ama kukamatwa na kushikiliwa kwa mwanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutokea Njombe ambaye tayari amekaa katika gereza la Njombe kwa zaidi ya kipindi cha miaka miwili toka uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 mpaka sasa tunavyozungumza yuko gerezani. Sasa unaona watu wamekompea kwamba Lengai Ole Sabaya amekiri kwamba kweli nilifanya ya makosa, nilipola, niliumiza watu, lakini pia niliongoza genge la wahuni, nilihujumu uchumi, nilitumia vibaya ofisi za umma, ameachiwa huru. Lakini George Sanga ambaye yeye alikamatwa kutokana na pilika pilika ama heka heka za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 mpaka sasa amesalia kuteseka katika kuta za gereza. Sasa unaona wananchi wameweza kukompea ya matukio mawili kwa sababu ni tukio ambalo mmoja ameachiwa huru lakini mwingine bado yuko ndani. Na mitizamo ya wengi wameonyesha hisia mseto na kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiangalia upya adhabu ambayo anaitumikia George Sanga kutokea Njombe na kufutiwa mashtaka hayo kama ambavyo Lengai Ole Sabaya amefutiwa mashtaka haya. Na huu ni mtizamo, lakini ukiachana hivyo, Lengai Ole Sabaya ameungana na familia yake, kwa sasa yuko raiani na yuko mapumzikoni. Kwa hivyo hatukuweza kuzipata simu zake kwa sababu yuko mapumzikoni. Unafahamu amepitia kipindi fulani kigumu, kwa hivyo imembidi kwenda mapumziko ambapo hakuweza kupokea simu, lakini pia hakuweza kuzungumza au hana nafasi ya kuzungumza chochote.